Kristo asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mapambo ni asili ya shetani. Mapambo ni asili ya shetani. Hawaelewi kwa sababu macho yao yapo ila hawaoni, masikio yao yapo ila hawasikii. Haoni yule mwovu anapofusha fikra zao, yule mwovu anawadanganya. Wakorinto wa pili sura ya 4 kuanzia mstari wa 3 na 4. Ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao isiwazukie nuru ya injili. Kwa shetani anapambana kupofusha fikra za watu isiwazukie nuru ya injili. So wana wa Mungu wanapaswa kuwa tofauti na dunia kwa 100%. So ndo maana leo hii shetani amevuruga injili. Ni ngumu sana kutofautisha mwana wa Mungu na mwana wa Ibilisi. Wana wa Mungu nao wameiga mitindo ya kishetani, wameiga mitindo ya kuzimu, wanavaa kama wana wa kuzimu, wanatembea kama wana wa kuzimu. Wanawake wanatembea wamevaa visuruali vimewabana, visuruali vya kutembelea, hivyo ndo wanaingia navyo makanisani. Jambo la ajabu sana hili. Ndio maana leo hii wokovu unatukanwa. Okay, jina la Bwana inatukanwa. Angalia anachokisema katika kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya sura hii, angalia anachokisema, jina langu linatukanwa mchana kutwa. Kitabu cha Isaya sura ya 40, angalia 40 ngapi pale? Hii hapa, angalia anachokisema. Haleluya, haleluya. Hii hapa sura ya 54, sura ya 54, tuanzie tuangalie sura ya 52, angalia anasema hao, sura ya 52, sura ya 52 mstari wa 5. Basi sasa nafanya nini hapa, asema Bwana, ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure, hao wanawatawala wanawapiga yowe, asema Bwana, na jina langu linatukanwa daima mchana kutwa. Angalia, jina la Mungu linatukanwa mchana kutwa. Watu wanavaa vitu vya ovyo makanisani, watu wanaimba, unakuta wanaimba huku wamevaa vitu vya ovyo makanisani, mapambo, watu wamevaa maeleni, watu wametoboa masikio yao. Kutoboa masikio ni dhambi, maana ni utumwa. Biblia inatuambia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 15, 15 mpaka 16. Kumbukumbu la Torati 15 kuanzia sura 15 mpaka 16. Ilikuwa ni ishara ya watumwa. Watumwa ndio walikuwa wanatobolewa masikio. Watumwa ndio walikuwa wanatobolewa masikio ili awe watumwa milele. Sasa leo hata hao waendao makanisani wanatobolewa. Hata wanaenda makanisani wanatobolewa masikio. Hawajui kwamba kutobolewa masikio ni utumwa. Naongea na wewe unaposali makanisa ya watu ambao wanatobolewa masikio na wametobolewa masikio, usipotubu na kuacha vitu kama hivyo unatenda dhambi. Unatenda dhambi. Na makanisa mengi ni ya Yezebeli, wameruhusu wanawake waingie na mapambo ya kidunia, wameruhusu wanaume waingie na mapambo ya kidunia. Kuna baadhi ya makanisa ninaona mpaka wanaume nao wanasuka nywele, naona mpaka wanaume nao wanatoboa masikio, wanachora matatu. Hayo ni makanisa ya Yezebeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekataza mapambo. Anasema watu wajipambe kwa utu wa rohoni, mapambo yasiyoharibika, mapambo yasiyoharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa tunapoongelea kwa habari ya utakatifu, utakatifu ni ndani na nje ya mtu. Nisikilize ndugu, unaweza kawa umeruhusiwa na mchungaji wako kusuka nywele zako. Unaweza kuwa umeruhusiwa na mchungaji wako kuweka liwigi, kupaka piko. Unaweza kuwa umeruhusiwa na mchungaji wako kuvaa suruali mwanamke na mchungaji wako amekuruhusu. Lakini nataka nikwambie mchungaji wako sio Biblia. Mchungaji wako sio mhukumu wa haki. Mchungaji wako hatasimama kukuhukumu wewe. Neno la Mungu ndio litasimama kukuhukumu wewe. Unaweza ukawa mpaka wanakusifu, unajipamba, wanasema wewe ni mzuri, unaweka ma makeup mamidomo, wanasema wewe ni mzuri, umetoboa na pua, wanasema wewe ni mzuri, na wanakusifia wanadamu. Kumbuka wanadamu sio Mungu. Kumbuka wanadamu nao watasimama mbele za Bwana. Kipimo cha mwanadamu kinatakiwa kuwa neno la Mungu. Unaweza kuwa unadhihaki neno la Mungu na kudharau, lakini iko siku mwanadamu utalipa gharama, utalipa gharama ya kudharau kwako. Ni kweli kanisa lako mko wengi na malumalu mmejenga kanisa kubwa, lakini angalia mienendo yenu, angalia namna dhambi ilivyotawala makanisani, angalia namna mnavyoenenda, bado mngali mnaishi chini ya dhambi, bado mngali mnatetea dhambi, mnatetea wanawake kuvaa kiholela, wanawake kujilemba, mnatetea unywaji wa pombe, mnatetea uvaaji wa kiholela, uvaaji wa kihuni, uvaaji wa kikahaba. Angalia wanakwaya wako, angalia masololisti wako, angalia mama mchungaji wako. Haya yote yanakuonesha kwamba ulipo sio sawa, ulipo sio sawa. Ndio maana nimekuja leo nikwambie kwamba kuna uvaaji kiutaua. Rudi kwenye injili ya kweli. Mungu wa dunia imepofusha fikra za watu ili watu waendelee kujilemba na kujipamba, ili watu waache injili ya kweli. Geuka leo, maana kesho ni mbali mno na jehanamu.
Ni karibu sana, ni karibu sana kwa watendao dhambi, lakini unaweza ukaikwepa leo, kwa sababu milele ni ya kwako. Utaishi wapi baada ya kuondoka kwenye dunia? Je, utaishi kwenye umilele wa jehanamu ya moto au utaishi kwenye umilele pamoja na Baba? Uchaguzi uko kwako. Chagua leo ili uwe salama. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Shalom, shalom.